Sehemu ya pili.
Niho ngiye muri ya miyaga rero.
Ndipo nataka nieleze zile pepo sasa.
Iyi miyaga ni itatu.
Zile pepo tatu.
Iyi miyaga ngiye kuvuga
Zile pepo ninazotaka kuzisema
ni imiyaga igomba guhungabanya ab'Imana inyuriye mu rwego rw'imitegekere y'isi.
Ni pepo ambazo zinataka kutikisa watu wa Mungu kupitia utawala wa dunia.
Ni Daniyeli 7.
Ni Danieli sura ya 7.
Ni imiyaga y'ibibazo ijyaniranye n'ibyisuka ku muntu ku giti cye,
Ni pepo za shida zinazoelekeana na vitu vinavyomwangukia mwanadamu kwa upande wake,
yihariye adasangira n'abandi.
Upande wake bila kuchangia na wengine.
Ni Matayo 7:24.
Ni Mathayo sura ya 7 mstari wa 24.
Ni imiyaga y'inyigisho ivuga ivuguruza, irwanya n'ihangana, inyuranyije n'uko Imana ishaka mu minsi y'imperuka.
Ni pepo za mafundisho zinazopinga, zinazopinga na kupingana, Tofauti na jinsi Mungu anavyotaka katika siku hizi za mwisho.
Ni Abefeso 4 uhereye ku murongo wa 14, 11 kugeza 15.
Ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi 15.
Iyi miyaga yitambitse mu ntango y'umusozi wa Siyoni.
Pepo hizi zimejikita mwanzoni mwa mlima wa Sayuni.
Sinzi ko njyanye nawe, turacyari kumwe?
Je, bado tuko pamoja?
Turacyari kumwe?
Tuko pamoja?
Ni imiyaga igiye kubuza abantu kuzamuka iki?
Ni pepo ambazo zinataka kuwazuia watu kuingia katika mlima wa Sayuni.
Umusozi Siyoni. Ku musozi Siyoni hari mu Byahishuwe 14 kugera kuva ku murongo wa mbere kugeza 5.
Katika mlima Sayuni ni Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza Mpaka mstari wa 5.
Ndagira ngo hagire umusore uzasoma yihuta.
Nataka mtu mmoja asome hapa haraka haraka.
Nagerageje kuvuga.
Nimejaribu kusema,
Nagerageje, mwihangane.
Mvumilie.
Hari aho ndi bugere ngasoma,
Kuna sehemu nyingine nafika na kusoma,
ariko buriya hari impamvu yatumye mvuga byinshi mu mutwe.
Lakini kuna sababu iliyonifanya niseme mengi kichwani.
Mbo ntihari harwara.
Kichwani bado pako safi.
Izi mvi ziri hejuru gusa.
Hizi mvi ziko juu tu,
Naho imbere rwose ni hatoto.
Lakini kwa ndani pana uchanga.
Ndibuka.
Ninakumbuka.
Ndeka rero sinzi niba yabonetse uyu usoma.
Ati sasa. Huyu anayesoma
Ni umurongo wa mbere ageze 5.
Sura Ufunuo sura ya 14.
Ibyahishuwe 14.
Nuko ngiye kubona mbona umwana w'intama ahagaze ku musozi wa Siyoni, ahagararanye n'abantu agahumbi n'inzovu enye n'ibihumbi 4, bafite izina rye n'izina rya se yanditswe mu ruhanga rwabo. Numva ijwi rivugira mu ijuru rimeze nk'iry'amazi menshi asuma, kandi nk'iry'inkuba ihinda cyane. Kandi iryo jwi numvishe ryari rimeze nk'iry'abacuranzi bacuranga inanga zabo, baririmba indirimbo nshya imbere ya ntebe y'ubwami n'imbere ya bya bizima bine na ba bakuru. Nta muntu wabashije kwiga iyo ndirimbo keretse ba bantu agahumbi n'inzovu enye n'ibihumbi 4 bacunguwe ngo bakurwe mu isi. Abo nibo batandujwe n'abagore kuko ari abari. Abo nibo bakurikira umwana w'intama aho ajya hose. Bacyunguriwe mu bantu kugira ngo babe umuganura ku Mana no ku mwana w'intama. Mu kanwa kabo ntihabonetsemo ibinyoma kuko ari abaziranenge.
Ufunuo 14 mstari wa kwanza. Kisha nikaona natazama juu ya mlima Sayuni, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya majeshi ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wenye uhai wane na wale wazee. Wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 na walinunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni mabikira. Hao ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na mwanakondoo.
Ndagira ngo
Na katika vinywa vyao hakukuonekana uongo, maana hawana mawaa.
Ahangaha murahakurikiranye neza.
Hapa mmefata vizuri.
Ubu abasoma ibitabo,
Wale wanaosoma vitabu,
igice cya 14 cy'Ibyahishuwe kiravangavanze.
sura ya 14 ya Ufunuo kuna mambo mengi yamechanganywa pamoja.
Amagambo ategura bariya bantu ni ubutumwa bw'abamarayika batatu.
Maneno yanayowaandaa wale watu ni ujumbe wa malaika watatu,
Uhereye ku murongo wa 6 kugeza 12.
Kuanzia mstari wa 16
Wa gatandatu kugeza 13.
Wa 6 mpaka wa 12 Mpaka mstari wa 13.
Noneho iyo bamaze gutegurwa n'ubwo butumwa,
Sasa wanapokuwa wameandaliwa na ujumbe huo,
bagaragara bari ku musozi Siyoni.
Wanadhihirika wakiwa katika mlima Sayuni.
Mubare Bari Yesu abanza kubatanga ku musozi Siyoni,
Mhesabu. Yesu anawatoa katika mlima Sayuni,
bakamukurikira ari umubare wuzuye,
wanamfuata wakiwa idadi kubwa kamili,
bakaza bafite izina ry'Imana n'irya Yesu mu bwenge bwabo,
wanakuja wakiwa na jina la Yesu na la Mungu katika akili yao,
bakaririmba indirimbo abandi badashobora kuririmbaho,
wanaimba wimbo ambao wengine hawawezi kuuimba, Wanakuwa malimbuko kwa Mungu.
bakaba umuganura ku Mana. Muri bo ntabwo bajya banduzwa n'abagore,
Wao hawatiwi unajisi na wanawake, Hawawezi kusema uongo ndani ya midomo yao.
nta n'ikinyoma kiboneka mu kanwa kabo. Yewe ni umuganura ku Mana.
Hawa kabisa ni malimbuko kwa Mungu.
Iriya ni ijambo rikomeye.
Hilo ni neno kuu sana.
Nibo bantu bitwa umusogongero.
Ndio watu wa kwanza wanaoitwa muonjo.
Mbese Imana izagera ku bandi ibanje kunezererwa nabo gusa.
Mungu atawafikia wengine akifurahishwa kwanza na hao.
Abantu baratangaje.
Hao watu ni wakustaajabisha.
Ntabwo babayeho,
Hawajaishi, Wanatakiwa kuandaliwa.
bagomba gutegurwa. Reka turebe.
Acha tuangalie.
Umuntu wese wumva akavuga ati icyampa
Mtu yeyote anayeweza kusema kwamba Mungu akinijalia na mimi niwe miongoni mwa wale watu, Mungu awasaidie.
nkazaba muri abo bantu, Imana izabibafashe. Noneho mwemere intambara rero.
Sasa mkubali vita sasa.
Mubanze mumenye aho muzazamuka, aho umuntu anyurira ngo azibone kuri uwo musozi.
Mjue namna ambavyo Mahali ambapo mtu anapita ajione katika mlima ule.
Mwakurikiranye neza?
Mmefuata vizuri?
Hari aho umuntu agira ati,
Kuna wakati mtu,
hari aho umuntu anyurira,
kuna mahali ambapo mtu anapita, usipokubali kupanda pale, Huwezi kufika kwenye mlima ule.
utemeye kuhazamuka, ntabwo wagera kuri uwo musozi. Ahubwo babanza kwereka aho uwo musozi uri,
Bali wanakuonyesha kwanza mlima ule uko wapi, Na unapanda kwenye mlima ule.
maze ukawuzamuka. Mu gitabo cyitwa Ibihamya, umuzingo wacyo wa mbere,
Katika kitabu Testimony ya kwanza, Hicho anachokisema ni cha Kifaransa.
ni Igifaransa icyo ngicyo ngiye kuvuga. Noneho ndasomamo amagambo.
Atasoma maneno.
Aya magambo ngiye gusomamo biraza kumfasha.
Maneno nitakayoyasoma hapo Yatanisaidia.
Noneho ahangaha mwumve uko uwo musozi uzamuka,
Hapa msikilize namna mlima huo unavyopanda, ili ujiombee.
kugira ngo wisengere, Uhereye none, uve mu ndangare,
Kuanzia leo, utoke katika watu wanaozubaa.
Uhereye none, uve mu kara, Uhereye none, uve mu mahwa, kugira ngo winjire mu butaka bwiza.
Kuanzia leo, utoke katika mwamba. Kuanzia leo, utoke katika miiba, Ili uingie katika udongo mzuri.
Humura, nta waremwe atyo, niwe wigira ko.
Jipe moyo, hakuna aliyeumbwa hivyo, ni wewe unayejifanya hivyo.
Nta waremwe ari mu nzira
Hakuna aliyeumbwa akiwa kwenye mwamba, Tuseme ya kwamba je atafanyaje?
ngo tuvuge ngo mbe none yagira ati. Nta waremwe ari ku kara ngo tuvuge ngo ubwo nta kundi.
Hakuna aliyeumbwa akiwa kwenye mwamba, Tuseme ya kwamba hakuna njia nyingine.
Nta waremewe mu mahwa.
Hakuna aliyeumbiwa katika miiba.
Kubuko ni nyirabyo ubyigira ko.
Kuwa hivyo ni mwenyewe unayejifanya hivyo.
No mu butaka bwiza ushatse wababwo.
Hata katika udongo mzuri ukihitaji unaweza ukaingia pale.
Nabumva ijambo ry'Imana
Ni watu wanaolisikia neno la Mungu
bakaryakirana umutima mwiza
na kulipokea kwa roho njema Na roho inayoridhika.
kandi unyuzwe. Ugize ute? Unyuzwe. Abo rero ubwo bitangirwa no kwihana
Inaanziwa na kutubu
no kugambirira guhinduka.
Na kukusudia kubadilika.
None ku bw'ibyo, reka rero njye kuri rya jambo, ibintu ibika bigize uwo musozi.
Sasa kwa hiyo, acha tusome yale maneno, Hatua zinazoufanya ule mlima.
Page 600 ya kino gitabo.
Kifaransa ni 600.
Icyongereza
Kiingereza ni Testimony ya 4 ukurasa wa 453 Kiingereza.
Aya magambo Madamu White yeretse Abadivantiste mu 1880.
Haya maneno nabii wa Mungu aliyaonyeshwa mwaka 1848.
Arababwira ati nyabuna, urubanza rw'Imana ntawe uzayifasha kurukemura.
Aliwaambia Waadventista kwamba Hakuna atakayemsaidia Mungu kukata hukumu yake.
Gushimwa n'abantu ntabwo bizatuma Imana igushima.
Kusifiwa na watu Mungu hata kusifu.
Ni n'amahirwe banakugaye, humura ntibazagutera ibyondo utagira.
Ni baraka wakikukejeli kwa sababu hawatakutesha, hawatakutenga na ule upendo ulio nao.
Hari igihe abantu bakora ibintu byawukura ku Mana,
Kuna watu wanapotenda vitu vikikutoa kwa Mungu,
ngo bigukure ku Mana.
Kuna watu wanapokutendea vitu vinavyokutoa kwa Mungu,
Yarangiza hakava babanda akaba aribo bayivaho,
kisha wale wanaokutendea vitu vile ndio wanatoka kwa Mungu, basi vinawapitia wale walioko kwenye mwamba, kwa sababu katika mafanikio tulionayo, baraka mnaujua.
bigahita nabo kukara, kuko mu mahirwe twahawe, amahirwe murayazi, Amahirwe
Mubaraka au fursa
ni ikintu umuntu abona kikamugeza akaba abonye icyiza.
Fursa ni kitu ambacho mtu anakipata na kupata kitu chema,
yarangiza kikazamugeza ku byiza,
kisha kinamfikisha katika mambo mema, Kinampatia maisha hatima nzuri.
kikazamuha amaherezo meza. Noneho icyo nicyo cyitwa amahirwe.
Hicho ndicho kinachoitwa fursa.
Mu mahirwe Yesu yatugeneye,
Katika fursa ambayo Yesu alitupatia,
baza murahirwa niba babeshyera.
Heri nyinyi watakapowasemea uongo.
Ka turebe abantu bajya barakara bababeshyeye.
Tuone watu wanaokasirika huku wanaponenewa uongo.
Abakunda ko bavuga ukuri.
Wakikusema jinsi ulivyo, wale wanaopenda wakisema jinsi walivyo.
Ntabwo muzi amahitamo.
Hamjajua kuchagua.
Nta kintu cyiza nko kubeshyerwa.
Hakuna kitu kizuri kama kusemewa uongo.
Ukubeshya aba agukoreye ibintu bitatu.
Yule anayekusemea uongo anakufanyia mambo matatu.
Burya Imana iba yaramuhishe ibibi byawe.
Ni kwamba Mungu anakuwa amemficha mambo yako.
Nose si amahirwe?
Je, si ni mubaraka?
Icya kabiri, abakubwiye ngo uzamugireho amakenga ntiyenda kukubikira ibanga.
Cha pili, Anakwambia ya kwamba uwe na busara kwake kwa sababu hata kutunzia siri.
Murabyumva neza?
Mnaelewa vizuri?
Icya gatatu, abakubwiye gukiranuka.
Cha tatu, Anakuambia uwe mwenye haki.
Niyo mpamvu ubwo twatanya muri iyi si, tujye dukunda kubeshyerwa aho kuvuga ukuri, kuko ibyo batuvugaho ukuri ntibibuze.
Ndiyo sababu tunapoungana katika dunia hii, Tuwe tunapenda kusemewa uongo kwa sababu yale wanayoweza kutusemea ukweli si kwamba yamekosekana.
Icyo mvuze ni ukuvuga ngo mbese uwagushakaho amabi yayabura?
Hapo nina maana kwamba je, mtu akitafuta maovu kwako anaweza kayakosa?
Iyo akuvuzeho ibibi utakoze niyo mahirwe ku isi.
Anapokusemea mabaya ambayo hujayafanya, basi huo ni mubaraka wa duniani.
Ariko benshi usanga yarakaye.
Lakini wengi duniani wanakasirika.
Ati yambeshyeye.
Amenisemea uongo.
None ko atagukunda kuvuga ukuri?
Sasa mbona hakupendi? Atakusemaje ukweli?
Ntuzi ko Abayuda babonye Yesu bakamwita dayimoni?
Tunajua ya kwamba Wayahudi walipomwona Yesu walimsema kwamba yeye ana pepo.
Mbese ubwo uwari umwe dayimoni yari nde?
Je, aliyekuwa na mapepo kipindi kile alikuwa ni nani?
Bati ni Umusamariya.
Unaweza kusema ni Msamaria.
Ati ni
Walikuwa wanamsema ni Msamaria.
Ati ni umukuru w'abadayimoni.
Walikuwa wanamsema ni mkuu wa mapepo.
Ubwo mwabonye Yesu ataye umutwe?
Je, Yesu alichanganyikiwa kipindi hicho?
Kuko uwo bari bahanganye yari amuzi.
Kwa sababu aliyekuwa anapambana naye alikuwa anamjua.
Abantu bose bavuga ko bemeye buno butumwa,
Watu wote wanaosema kwamba walikubali ujumbe huu, Muvae silaha zote.
mujye mwambara intwaro zose. Ahababaza hose Satani yiteguye kuharasa.
Mahali pote pa kuumiza shetani yuko tayari kupaumiza.
Mujye mwambara intwaro zose.
Muvae silaha zote.
Mumwime no kubona agira icyo abakuraho ngo akirashisha abandi.
Mumunyime fursa ya kutoa kitu kwenu na kuanza kuwapigisha wengine.
Uwo musozi bawuzamuka.
Ukiwa na gari usipate wasafiri, unaweza ukafurahi.
Wubatse mu mudugudu ufite parcelle hakabura abandi baza kuhatura, irungu ntiryakwica?
Ukijenga kwenye mji ukiwa na kiwanja pale, halafu usiwe na majirani pale, utafurahi?
Nta shyari riza mu muntu w'Imana wuzuye.
Hakuna wivu inayoingia katika mtu wa Mungu.
Imana yagize neza.
Mungu alifanya vizuri.
Buri wese yamuhaye ikivi cye.
Mungu alimpatia kila mmoja kazi yake.
Dukerezwa n'abaza mu ntabire itari iyabo mu kwabo haraye.
Tunacheleweshwa na watu wanaoingia katika shamba lisilokuwa la kwao, huku kwao pakiwa pameingiwa na pori.
Akaza kuzazanya kuko muwe byamunaniye.
Anakuja kuchafua kwa sababu kwake ameshindwa.
Mbega Imana ngo irabanyabwenge.
Jinsi gani Mungu alivyo na hekima kubwa.
Itegura kugeza ubwo buri wese yabona icyo ayikorera.
Anayeandaa hata kila mtu anapata kazi ya kufanya.
None se aho gukorera ni hehe?
Sasa mahali pa kufanyia kazi ni wapi?
Ngo buri wese agire ikivi cye.
Ili kila mtu awe na shamba lake.
Chacun avait à montrer une foi vivante dans sa famille. Buri wese yagombaga kugaragaza kwizera kuzima iwe bwite.
Kila mtu anatakiwa kudhihirisha imani hai katika familia yake.
Kwizera kuzima imbere y'umugabo niba uri umugore.
Imani hai mbele za mume.
Kwizera kuzima imbere y'umugore wawe niba uri umugabo.
Imani hai mbele za mke endapo wewe ni mume.
Kwizera kuzima umugabo n'umugore imbere y'abana babo niba mubafite.
Imani hai mume na mke waidhihirishe mbele ya watoto endapo mnao.
Kwizera kuzima imbere y'ababyeyi niba ari umwana.
Imani hai mbele za wazazi kama wewe ni mtoto.
Ni ukuri nguko uko intambwe ya mbere yo kuzamuka umusozi Siyoni ni uguturuka iwawe.
Hiyo ndiyo hatua ya kwanza ya kuupanda mlima wa Sayuni, ni kuanzia pale kwako.
Cya kabiri,
Pili, hatua ya pili,
dans son voisinage, aho ngaho mu baturanyi.
Kwa majirani, imani hai kwa majirani.
Kubera iki?
Kwa nini?
Yeremiya 3, umurongo wa 14.
Yeremia sura ya 3, Mstari wa 14.
Nzabakuramo umwe mu mudugudu,
Nitawatoa kila mmoja katika mji, na wawili katika familia, Niwapeleke Sayuni.
na babiri mu muryango, mbajyane i Siyoni. Itoranya riri hehe? Riri mu itorero?
Uchaguzi humo ndani ya kanisa?
Ndi kubabaza.
Ninawauliza.
Itoranya ry'Imana rijyana i Siyoni rihereye mu itorero.
Uchaguzi wa Mungu anapowachagua watu kuwapeleka Sayuni, uko kanisani, unaanzia wapi?
Rihereye hehe? Rihereye aho utuye, rigahera mu muryango.
Unaanzia pale unapokaa, Unaanzia pale katika familia.
Ntuze mu itorero ry'abagorozi ukajya ku musozi Siyoni.
Usiingie katika kanisa alafu na kuingia Sayuni.
Nibahagera, reka mbe ndetse kuvanga n'umurongo wa 15.
Watakapofika, Acha nisichanganye na mstari wa 15.
Ishuri rya mbere ni mu muryango.
Shule ya kwanza ni katika familia.
Irya kabiri ni mu baturanyi.
Ya pili ni kwa majirani.
Abo baturanyi urabatiza.
Majirani hao unawazima, wasaidie, waambie vizuri, wasaidie, wapende, unawaheshimu, unawatumainia mema,
Abo urabatabara, ubabwira neza, urabafasha, urabakunda, urabubaha, ubifuriza ibyiza, maze bigatuma kwize. Ubwo ni intambwe, ni ishuri rya kabiri ry'abagira bate?
Hilo ni darasa la nne. Watu wanaokwenda Sayuni.
Murebe umuntu watangiye kurira ahereye hehe?
Mwangalie mtu aliyeanzia kupanda akianzia chini.
Yavuye muri we yinjiye ubukristo bwe abwinjiza mu muryango we.
Ukristo wake ameuingiza katika familia yake.
Avuye mu muryango we yinjiye mu baturanyi.
Anatoka kwa familia anaingia kwa majirani.
Ubwo ari mu wa kabiri.
Hivyo yuko kwenye darasa la pili.
Mu mwaka wa gatatu, anetabo envers les pauvres, akagirira umutima mwiza abakene.
Katika darasa la tatu, Anawasaidia maskini.
Bavandimwe banje, mwahisemo ubu butumwa,
Enyi ndugu zangu, mliochagua ujumbe huu,
aho gutabarwa watabara.
Badala ya kusaidiwa, heri kusaidia.
Aho kugira ngo ufashwe wafasha.
Kuliko kusaidiwa, heri usaidie.
Nta mahirwe arenze ayo ngayo.
Hakuna mubaraka zaidi ya huo.
Niyo mpamvu aba bantu bo iyo babonaga abakene bumvaga bakeneye kubatabara.
Ndiyo sababu watu hawa walipokuwa wanaona maskini, Waliona wakitaka kuwasaidia.
Ni ishuri rya kangahe?
Ni darasa la ngapi?
Rya gatatu.
La tatu.
Irya kane, plein de compassion pour les affligés, kuzura impuhwe, gukabakabwa ubonye abamerewe nabi.
Darasa la nne, Kuguswa unapowaona wanaoteseka.
Byaranshimishije cyane.
Hili lilinifurahisha sana.
Ntabwo nenda gutanga ibyo byitegererezo byinshi.
Sitatoa mifano mingi.
Hari abantu dufite ujya ubona akabakabwa.
Kuna watu ambao tunao
Ntabwo tunganya amarangamutima n'igishyika.
Hatulingani kuguswa na shauku.
Hari abantu ubwira uti nyabuna, muwe mwicaye gato.
Hakuna watu naowaambia Kaeni kidogo.
Batubwiye umuntu wambaye ubusa kandi ari mu bitaro, ngo abana baraburara kandi yarwaye malariya.
Kuna mtu ametuambia amevaa uchi na yuko hospitalini. Watoto wanalala njaa na ana malaria.
Ukabona umugabo muzima wa metero 1 na 70
Unamwona mwanaume mzima kabisa wa mita 1 na sentimita 70, ananyosha mkono juu,
agashyira akaboko hejuru, ati mfite inyunganizi kuri iki kibazo.
Anasema mimi nina nyongeza juu ya swala hili.
Katubanze tujye kurya, tuzabisubira hejuru.
Twende kwanza kula, hili jambo tutalijifunza kesho.
Yakabakabwe?
Je, ameguswa? Hajaguswa.
Ntabwo yakabakabwe.
Hajaguswa.
Abantu bafata ingorane z'abandi ibisubizo byazo bakabyimurira ejo,
Watu wanaochukua matatizo ya wengine wanayahamishia kesho,
ntabwo bashobora kuzamuka uyu musozi Siyoni,
hawawezi kuupanda huu mlima Sayuni,
kuko ni abantu bafite intambwe ya kane
kwa sababu ni watu walio na hatua ya nne ambao wanaguswa Wanapomuona mtu anayeteseka.
y'ikabakabwa iyo babonye umerewe nabi. Intambwe ya gatanu ku musozi, ardent au travail missionnaire, ni abantu bafite umwete ugurumana mu birebana n'ivugabutumwa.
Hatua ya tano katika ule mlima, Ni watu walio na bidii kuhusiana na uinjilisti.
Ari mu kaduka karimo umuriro,
Akiwa na duka ambalo lina umeme,
yashyiramo akaradiyo, agashyiramo amabande.
Anaweza kuweka redio pale na kuweka mikanda.
Avuye guhinga, yaganira abana n'abaturanyi.
Akitoka kulima, Anaweza kuongea na majirani.
Batamukundiye, yahamagara abana bakiri bato mu rusisiro akabigisha utuntu.
Wasipokubali, Anaweza kuwakusanya watoto kijijini na kuwafundisha vitu.
Afite amafaranga, yagura isakazamajwi akamanika ku nzu ye, yarangiza akabwiriza mu rukerera, akajya mu mishinga yarangije.
Akiwa na pesa, Anaweza kuweka vipaza sauti kwenye nyumba yake na kuhubiri kijiji, anaingia kwenye kazi, amemaliza kuhubiri.
Ibyo byose atabifite,
Asipokuwa navyo vyote hivyo,
yajya hari igiceri cya 50 agafatoza buri brochure rimwe umunsi umwe akayitanga, bukarangiza icyumweru atanze brochure indwi, ahaza amafaranga 350.
Anaweza akaburuza kabrasha moja anakulitawanya, kisha kawa amehubiri kwa njia hiyo.
Afite ka telefone kandi ari ntinyamaso,
Akiwa na simu na huku akiwa ni mtu mwenye aibu aibu,
yakwandika utumesaje tw'amasomo meza akohereza inshuti ze n'urungano.
Anaweza kaandika meseji ya mafungu mazuri na kuwatumia ndugu zake na lika yake.
Adafite ibihamya byinshi yararika aba inshuti ze.
Kama hana shuhuda nyingi, anaweza kaalika ndugu zake.
Batemeye kujya mu materaniro,
Wasipokubali kuingia katika kanisa,
yabareshya bakaza iwe akabatekera utwo kurya twiza, agahamagara umubwiriza akabwiriza izo nshuti ze.
Anaweza.
Akawavuta wale ndugu zake na kuwapikia chakula kizuri na kumwita mwinjilisi. Mwinjilisi akawahubiri hao ndugu zake.
Kuko muri Bibiliya haravuze ngo
Kwa sababu katika Biblia pamesema hivi,
umuntu yazindukiye umuntu asanga yarangije kurya.
Mtu aliwahi kumwendea mtu akakuta amemaliza kula.
Abonye yarangije kurya, ajya ku muturanyi we, ati: "Mpa ibyo kurya, nazindukiwe."
Alipokuta amemaliza kula, akaenda kwa jirani yake, Akasema, nipe chakula hapa, kuna wageni.
Ntabwo yarangiye ba bashyitsi kujya kuri wa wundi ubifite.
Hakuwaambia wageni waende kwa yule aliye na chakula,
Ahubwo yagiye kuzana ibyo kurya aho biri ngo bize biririrwe iwe.
Bali alileta chakula mahali kilipo, anakileta kwake kikaliliwe pale kwake.
Ngo ni uruhare rw'abafite ubumenyi buke bashobora kujya bagira igihe bagenderewe n'abatazi ibyo bazi, bo barariye.
Ni sehemu ya watu walio na ujuzi mdogo wakitembelewa na watu wanaohitaji vitu kwake.
Ariko ibyo bariye ntibashobora kubihaha abandi kuko badafite ubwo bushobozi.
Ni kwamba wao walijifunza na kula neno la Mungu, lakini hawawezi kuligawa kwa wengine kwa sababu hawana uwezo ule.
Ariko bajya kuzana undi ubishoboye akaza akabigishiriza aho ngaho iwe.
Lakini wanaleta kuleta mwalimu anayeweza kufundisha, anakuja kufundishia hapo kwao.
Ishuri rya gatanu ni umwete mu kubwiriza ubutumwa.
Darasa la tano ni bidii katika uinjilisti.
Uyu murimo w'Imana ntabwo uzarangira abagabo n'abagore batari bamenya gukorana n'Imana icyo ari cyo.
Kazi ya Mungu hii haitaisha wanaume kwa wanawake Wasipojua kutumika pamoja na Mungu ni kitu gani.
Kuri iyi ngingo yo kubwiriza ubutumwa,
Katika hatua hii ya kuhubiri Injili,
ndagira ngo nonge nsome noneho iby'abo bagabo.
Nataka nisome tena habari ya wale watu.
Ndagira ngo muzamureho gato cyane
Nataka muinuke kidogo
kugira ngo nibura njyane namwe kuri iyi ngingo.
Ili nitembee nanyi katika kipengele hiki.
Ishuri rya kangahe?
Darasa la ngapi? La tano.
Ryitwa ngo iki?
Linaitwaje?
Umwete mu kubwiriza ubutumwa.
Bidii katika kuhubiri Injili.
Muri uyu mwete wo kubwiriza ubutumwa, mu gitabo cyitwa Ibihamya, umuzingo wacyo wa kabiri,
Katika bidii hii ya kuhubiri Injili, katika kitabu cha Kifaransa cha Testimony gombo la pili,
page 620,
ukurasa wa Kifaransa ni 620, kwa Kiingereza ni 288 mpaka 293, umo katikati.
Iri jambo rikomeye cyane.
Neno hili linasema lenyewe kwa Kiingereza ni 293, lipo hapo Testimony ya tano.
Haranditse ngo Haranditse hagira hati: Ntabwo ari ibigo byinshi dukeneye, si inyubako nziza dukeneye, si amacapiro Imana ishaka,
Pameandikwa hivi: Hatutaki taasisi nyingi, hatutaki majengo mazuri, sio uchapishaji ambao Mungu anataka.
Mais l'action harmonieuse d'un peuple particulier. Imana ishaka ubwoko bushyize hamwe kandi butandukanye n'abandi.
Mungu anahitaji watu walioungana pamoja na ambao wana mwelekeo mmoja.
Iki Imana ishaka iki?
Mungu anahitaji taifa ambalo limeungana pamoja lililojitenga na wengine.
Noneho bakaba batava muri ibi bihugu bituzengurutse.
Katika nchi hizi zinazotuzunguka,
Hari ubwoko nubwo butajya burama ariko bufite ikimenyetso kibatandukanye n'abandi.
Kuna kabila japo halidumu sana, lakini lina dalili inayowatenga na wengine.
Ni aborozi bagakunda ibintu bita ibiremve, bajya umuntu wabo batangira kumushidikanya kurama afite imyaka 27.
Hao watu ni wafugaji na wanapenda kula sana damu ya ng'ombe. Sasa mtu wanakuwa na mashaka ya kuishi miaka mingapi?
27.
Miaka 27, hapo ndipo amefika uzeeni kabisa, kwa sababu ya kula vitu hivyo ambavyo tumevisema.
Bitewe n'uko kurya ibyo bintu bipfa vuba. Noneho ku bw'ibyo ibyo bari kubabwira byanditswe mu gitabo bita Croquer la vie.
Hayo yameandikwa katika kitabu kimoja kinachoitwa Croquer la Vie.
Ni icyitwa ibirebana ni iby'amagara mazima.
Ni vitabu vya afya.
Bafite ikimenyetso kijya kibaranga.
Wana dalili inayowadhihirisha.
Banze kuzimirira mu bandi.
Walikataa kupotelea katika watu wengine.
Iyo umuntu avutse, bahera ko bafite igihe runaka ntazi bajya bapfumurira amatwi.
Mtu anapozaliwa, Huwa wakati fulani wanamtoboa masikio,
Yarangiza bagahambiraho ikintu kiremereye,
kisha wanaweka kitu kizito kwenye masikio, basi kinakuvuta yale masikio
kikagenda kinagana amatwi yombi, kugira ngo wa mwenge urushaho kugenda waguka,
ili lile tundu liendelee kupanuka, ili popote watakapofika,
kugira ngo aho banyuze hose, uwabonye wese ye kubitiranya.
Kila anayemuona asimfananishe na wengine, ajue kwamba ni wale wale.
None Imana ishaka ko abantu batandukana n'abandi.
Sasa mtu anataka watu watofautiane na wengine.
Ishaka ubwoko bushyize hamwe
Mtu anataka taifa linaloungana pamoja,
kandi bugize bute?
Tena
Bwihariye.
Taifa la pekee,
Bushyize hamwe kandi bugize bute?
Watu waliojiunga pamoja na wametengana na wengine.
Butandukanye n'abandi. Qu'il s'est choisi, akaba ari we wenyine wabirambagirije akabatoranya.
Hapo ni Mungu aliyewachagua.
Et qui lui est cher, kandi akaba ari ab'agaciro kuri yo.
Na ni watu wa thamani kwake.
Sinzi iyo bavuze ngo cher, ibintu by'agaciro.
Sijui kwamba wanaposema vitu vya thamani, Mnavielewa vizuri?
Sinzi ko murabyumva hari. Katurebe ariko ntabwo wenda bankundira, ngiye kubisobanura ntabanje kubashyirira amaboko hejuru.
Nataka nieleze.
Abantu bashobora kuba baravutse ari bake iwabo.
Watu ambao waliwahi kuzaliwa kwao wakiwa ni wachache.
Mujya mubona mukabona umubyeyi wabyaye umwana umwe cyangwa babiri yakwarura akamwibagirwa.
Mnaona ya kwamba mzazi aliyezaa mtoto mmoja au wawili anaweza kapakua chakula na kumsahau mwingine.
Bwakwira akajya kwiryamira atarataha.
Anaweza kaenda kulala na huku mtoto hajaingia nyumbani.
Oya.
Hapana.
Uwabyaye 10
Yule aliyezaa watoto 10
ngo mbe muhora munagana ahangaha mushaka iki?
anawauliza watoto, mbona kila siku mnang'ang'ana hapa mnatafuta nini?
Ubwo muri kumva bangana agaciro na wa wundi?
Je, mnasikia wana thamani sawa na wale?
Ntibavutse kimwe.
Si walizaliwa kwa namna moja?
Hari abantu Imana yatoranije bashyize hamwe batandukanye n'abandi b'agaciro kuri yo.
Kuna watu ambao Mungu aliwachagua walio na umoja wenye thamani kwake.
Aba bantu dore uko bazaba batandukanye n'abandi.
Angalia jinsi watu hawa watakavyokuwa wametengana na wengine.
Chacun doit être à sa place. Buri wese agomba guhagarara mu mwanya Imana yamugeneye.
Kila mmoja anatakiwa kusimama katika nafasi ambayo alipewa na Mungu.
Muragifashe?
Umeelewa vizuri?
Muri wa mwuka w'ivugabutumwa bagomba kuba buri wese agize ati
Katika ile kazi ya uinjilisti inatakiwa kila mmoja asimame katika nafasi aliyopewa na Mungu.
Pense nawe agatekereza.
Na yeye akiwa anafikiria, anafikiri
Ni iki nakora ngo iby'Imana byamamare bye gukozwa isoni mbe mpagaze mu mwanya Imana ishakira?
kitu gani nachoweza kukifanya ili nitangaze neno la Mungu hatimaye Mungu aheshimiwe.
Aha nta bihamya baguha.
Hapa hawakupatii mashuhuda.
Ni wowe mu bwenge bwawe nawe waramaze kumenya icyo uri cyo.
Ni wewe katika akili yako ujue ni wewe uko kitu gani.
Uku guhora turagiwe nk'inka ntabwo ari byo.
Kuendelea kuchungwa kama ng'ombe sio vizuri.
Umuntu akwiriye kubaza ibyo arimo,
Mtu anatakiwa ajue nimo katika vitu gani, Aulize vile anavyokatazwa.
akabaza ibyo abuzwa. Abakuru b'amatorero bakaruhuka, abadiyakoni bakaruhuka, intumwa ntizihore ziza gukosora iwanyu.
Wazee wa makanisa wapumzike, mashemasi wapumzike, wajumbe wasiendelee kuja kukosoa kwenu.
Ntube intaza mu murimo w'Imana.
Usiwe kikwazo katika kazi ya Mungu.
Buri wese agahagarara mu mwanya we,
Kila mmoja asimame katika nafasi yake, afikirie, kisha naye aseme, awe na kitu cha kusema, atoe mashauri, kama unaomba, ukihubiri, ukiimba, ukiwaamua watu,
agatekereza, yarangiza pare nawe akavuga, akagira icyo avuga. Utanze inama, usenze, ubwirije, uririmbye, ukiranuye abantu, mbese nta bata igihe cyabo baje mu ngorane wateje.
si kwamba wapoteze muda wakienda katika matatizo uliyoyaleta wewe.
Ingingo ya kane, agir selon l'esprit de Dieu, gukora ukoreshejwe n'umwuka w'Imana.
Hatua ya 4, kutumika ukitumiwa na Roho wa Mungu.
Aba bantu rero muri kumva ko batandukanye.
Watu hawa sasa wametofautiana.
Turi muri ya ngingo ya gatanu yitwa umwete mu kubwiriza.
Tumo katika hatua ya 5 inayosema bidii katika uinjilisti.
Aroro eriye karoro, icyo gihe nikigera nta kindi.
Wakati huo utakapowadia,
Iki aho buri wese azahagarara mu mwanya we,
ambapo kila mmoja atasimama katika nafasi yake, naye awe na kitu cha kufikiria, awe na kitu cha kusema kizuri, naye anatenda kazi.
nawe akagira icyo atekereza, nawe akagira icyo avuga cyiza, nawe agakora byose ashorewe n'umwuka wera.
Yote hayo akiongozwa na Roho Mtakatifu.
Icyo gihe nikigera, l'œuvre sera un tout bien coordonné, umurimo w'Imana uzaba utunganye neza.
Wakati huo utakapowadia, kazi ya Mungu itakuwa imeandaliwa vizuri.
Umurimo w'Imana uzaba ugize ute?
Kazi ya Mungu itakuwa imeandaliwa vizuri.
Twese tuzarwanya ababi, ariko ntabwo tuzarwanyana.
Sote tutawapinga waovu, lakini hatutapingana sisi kwa sisi.
Abeza bazaba bageze mu nzira y'abanyabwenge,
Watu wazuri watakuwa wamefika katika njia ya wenye hekima, wataelewa vitu kwa namna moja, watavipenda kwa namna moja.
bazumva ibintu kimwe, bazabikunda kimwe, buri wese azakorera mu mwanya we, akora uko ashoboye, akeneye abandi, abazirikanye, abubashye, abifuriza ibyiza.
Kila mmoja atatumika katika nafasi yake, atende kulingana na uwezo wake, akiwahitaji wengine, akiwafikiria, akiwaheshimu, akiwatumainia mema.
Bose niba bumwe, bazahereko bamenye ko muri abigishwa banjye.
Wote watakapokuwa wamoja, watawaona kwamba ni wanafunzi wa Kristo.
Uyu mwaka wa 2017, reka tubifurize umuntu wese wageze aha kutaba intandaro yatuma Satani abona intsinzi ku itorero,
Mwaka huu wa 2017, acha tuwatumainie kila mmoja aliyefika hapa kutokuwa sababu ya kumpatia fursa shetani ya kuliangusha kanisa, bali kila mmoja muage shetani.
ahubwo buri wese mu mutima namusezereho ati uzantera ariko ntituzafatanya,
Utanishambulia lakini hatutaungana.
nunampenda n'ubwenge nzagaruka,
Ukinidanganya akili basi nitarudi.
nundiganya nzabyihana,
Ukinidanganya basi nitatubu.
naho wangejeje bayi.
Basi uliponifikisha ninakuaga.
Uyu mwaka wa 2017 ngiye gukora ibyatuma Imana ihabwa icyubahiro.
Mwaka huu wa 2017 nataka nimtukuze Mungu.
Yarangiza ubwo kuri ya ngingo yo kubwiriza ubutumwa,
Kisha katika ile hatua ya kuhubiri Injili
ndagira ngo mwumve neza.
nahitaji muelewe vizuri.
Ingingo ya gatandatu, harya turi kuzamuka uyu musozi.
Hatua ya 6, tuko tunapanda mlima gani? Sayuni.
Aha twari twawugera hejuru,
Je, tumeshamaliza mlima? Hapana.
Turi hehe?
Tuko katikati.
Ariko ahashize n'ahasigaye ahenshi ni he?
Lakini palipoisha na panapobaki ni sehemu gani kubwa?
Ni ukuvuga ngo ahasigaye niho hatoya.
Ile inayobaki ndiyo ndogo.
Ahatoya rero hasigaye,
Ile ndogo sasa inayobaki, ambapo ndio nataka nisome,
ari naho nshaka gusoma, ni ijambo nibwira ko benshi bazi,
ni neno ambalo na imani kwamba wengi wanalijua, lakini japo unalijua, kulijua na kuliweka katika matendo ni tofauti.
ariko nubwo urizi, kurimenya no kurishyira mu bikorwa biratandukanye.
Tunarudi kwenye ule ule ukurasa wa Testimony ya sita ya ule ule ukurasa wa Testimony ya 4 453.
Noneho mu Gifaransa dusubiye kuri ya paji ya 600 y'Ibihamya, umuzingo wa mbere.
Kwa Kifaransa ni 600, gombo la kwanza.
Ingingo ya gatandatu.
Hatua ya sita.
Générer pour la cause de Dieu, kurekura ufite ubuntu ibyawe ngo bikorere Imana yawe.
Kutoa mali zako ziingie katika kazi ya Mungu.
Ibyawe bikagira biti?
Mali zako ziingie wapi?
Kavuga uti n'iyi nka bizajyamo, amata yayo bizajyamo, ifumbire yayo izajyamo, igiti kizajyamo, iduka rizajyamo, umushahara uzajyamo,
Unasema ya kwamba hata ng'ombe huyu ataingia huko na mti, na duka litaingia huko,
igitoke kijyemo, ishu rijyemo, ikirayi kijyemo, ikijumba kijyemo, byanze bikunze uko ndi n'ibyo mfite bizakorera Imana yawe.
na ndizi nitaitoa na cabbage na maharagwe, kwa vyovyote vile mali zangu na mimi tumtumikie Mungu.
Impamvu mu gitabo cyitwa Ibihamya, umuzingo wacyo wa kabiri, haranditse hagira hati: njyewe uko ndi n'ibyo mfite, ndaje ariko nabyo ndumva ntaguhagije.
Sababu katika kitabu gombo la pili la Testimony nimesema hivi: mimi nilivyo na mali zangu, Ninakuja lakini sijatosheka.
Iki? Njyewe ubwanjye n'ibyo mfite byose nabyo ntabwo ndi kumva bihagije uko nshaka.
Mimi binafsi na mali zangu zote navyo ninaviona sijatosha mapenzi yako.
Hari abantu bajya bazazanirwa iyo bazindukiye bagushaka, akumva icyo afite cyose uri bukiryeho.
Sijatosheleka. Kuna watu ambao wanachanganyikiwa unapowatembelea, yaani anajisikia kila kitu alichonacho utoke pale umekila.
Akumva avoka uri buyirye,
Anawaza kwamba utakula parachichi na ndizi,
n'umuneke ukawurya, maze igipapayi ntugise, inanasi tiyayikoreho nayo.
kisha na papai usiiache, na nanasi usiiache, nakwambia
Kubiryaho.
Unapoweza kula chakula kile, kwa sababu anakutaka, Anaona hajaridhika.
Kuko agushaka, ntabona anyuzwe. Natwe iyo dukoreye Imana, twamaze kuba bayo, ndi umuntu unanirwa.
Na sisi tunapomtumikia Mungu, tukisha kuwa watu wake, Mimi ni mtu mchovu.
Igihe nataye ubusa ni cyinshi.
Muda niliyoupoteza bure ni mwingi. Ndo unachipuka.
Ubutunzi afite ari uburubingo yateye ku mukingo.
Mali aliyonayo ni majani aliyoyapanda kwenye milima.
Ubumenyi afite ari ukwandika inyuguti ya A inshuro eshatu ngo abone ayishobore.
Ujuzi alionao anaandika A mara tatu, anaikosea kosea, anarudia ili aiweze.
Maze akibaza uti ubu si igihe nataye ko Mana nshaka kugukorera, buriya ndagukorera nte ngo ubunezerewe?
Sasa wewe unaanza kufikiria, sasa Mungu, mbona nilipoteza muda mwingi, nitakutumikiaje ili nipate furaha?
Uko ndi nuko nshoboye n'ibyo mfite ntabwo bigeze aho nshaka.
Jinsi nilivyo na jinsi ninavyoweza na mali nilionayo Haviwezi kufika mahali ninapotaka.
Abazabushije umusozi Siyoni.
Hawa watakuwa wameumaliza mlima Sayuni.
Bazaba bagize bati mbese murashaka kuzamuka?
Na nyinyi mnataka kuupanda mlima Sayuni?
Muhereye ubukristo hehe?
Mkianzia Ukristo wapi?
Mubanye neza,
Mkiishi vizuri na majirani, mkiwashughulikia maskini, mkiwasaidia maskini wanaoteseka, mkiwa na bidii katika uinjilisti, kisha mali zenu zote zimtumikie Mungu wenu.
mwitaye mugira impuhwe nabi. Mugize umwete mu ivugabutumwa, yarangiza ibyanyu byose bikoreye Imana yanyu. Yarangiza nabonye bahagaze ku musozi Siyoni, bahagararanye n'umwana w'intama, ari abantu bari bameze nk'iki?
Kisha niliwaona watu waliosimama mlima Sayuni wakiwa wamesimama na mwanakondoo. Walikuwa kama nini?
Bari abari.
Walikuwa ni mabikira.
Kandi nta kinyoma cyabonetse hehe?
Tena hakukuwa uongo katika midomo yao.
Hagati ya 89 umwaka
Kati ya mwaka 1989 na 91,
na 91, ngewe iyo myaka uko ari itatu, 89, 90, 91, iri jambo ryari ryarampangayikishije.
Miaka hiyo mitatu neno hili lilikuwa limenichanganyikisha kuanzia 89 mpaka 91.
Abazahagarara na Yesu ni ab'ikinyoma cyagize gite?
Watakaosimama na Yesu ni wale ambao uongo hawakuingia ndani ya midomo yao.
Kitigeze kiboneka mu kanwa kabo. Ndicara ndibaza ngo ninde se waboneka atarabeshye n'ababyeyi?
Nilikaa nikaujiuliza, ni nani ambaye anaweza kuonekana na hajawadanganya wazazi?
Ninde se waboneka atarabeshye n'abategetsi?
Ni nani ambaye ataonekana hajawadanganya hata watawala?
Ninde se waboneka atarihaza imbere y'abaturanyi?
Ni nani ambaye anaweza kuonekana hajajitakabari mbele ya majirani?
Ninde musore utarariganije urungano?
Nani ambaye hajawadanganya rika yake?
Numva mbabajwe no kutazaboneka muri uwo mubare.
Ninahuzunishwa na kutoonekana katika waongo hao.
Nibaza ngiye gusoma ikibazo,
Nilipokwenda kusoma swali,
ndavuga ngo nuhereye umunsi umuntu yemereye iby'Imana,
nikaona maandiko yanasema ni kuanzia pale ulipokubali neno la Mungu,
ugambiriye kubyaga ubwa kabiri,
ukiwa na kusudi la kuzaliwa mara ya pili, ukiwa na kusudi la kubadilika, ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu, kitendea kazi cha Mungu, hakuja kuonekana uongo ndani ya midomo yao.
ugambiriye guhinduka, uhisemo kuba igikoresho cy'Imana, nta kinyoma cyabonetse mu kanwa kawe. Iki kinyoma ntabwo ari cya kindi cyo ngo inzara iranyishe,
Uongo huu sio ule wa kusema oh, ninaumwa na njaa, ninaumwa na kiu, alikuwa amenipiga usoni, umenikanyaga, ulikuwa unataka kuniua.
inyota iranyishe, yaranteye mu jisho, urankandagiye warunyishe. Ntabwo ari ibyo.
Uongo sio huo.
Ni ikinyoma gifite amabara atatu.
Ni uongo wenye rangi tatu.
Ni ukubeshyera iby'Imana,
Ni kusemea uongo maneno ya Mungu,
ni ukubeshyera ab'Imana beza ngo bagayike,
ni kuwasemea uongo watu wa Mungu ili wadhalilike,
ni ukwigira icyo utari cyo ngo uhabwe icyubahiro.
ni kujifanya jinsi usivyo ili upewe heshima.
Aba bantu ibi binyoma bitatu barabitsinze.
Watu hao walishinda uongo wa aina hizo tatu.
Nta kinyoma cyagize gite
Hakukuwa uongo katika midomo yao, katika midomo yao.
cyabonetse mu kanwa kabo. Ntabwo bandujwe n'abagore, n'amadini,
Hawajachafuliwa na wanawake. Ni madhehebu. Wanawake ni madhehebu, hawana uelewa,
nta myumvire. Yarangiza y'amadini, y'utudini, y'udutwe,
hawana uelewa wa madhehebu, mafundisho ya uongo, vitu kama hivyo.
mu bwenge bwabo handitswe ngo uku niko Uwiteka avuga.
Katika akili zao kumeandikwa hivi ndivyo Bwana asemavyo.
Ugiye kuyobora abagabo n'abagore, abasore n'inkumi bameze batya,
Ukienda kuwaongoza wanaume na wanawake na wasichana wa namna hiyo,
Yeremiya 3:15,
Yeremia 3 mstari wa 15,
nzabaha abungeri bampwaniye n'umutima wanjye,
nitawapatia wachungaji wanao faa kama moyo wangu unavyotaka, watawachunga kwa akili na kujua.
bazabaragiza ubwenge no kumenya. Bavandimwe, igice cya kabiri nacyo ndakirangije, ngiye ku gice cya gatatu, ngiye ku miyaga noneho.
Enyi ndugu, sura ya pili nayo nimeimaliza. Nataka niende sura ya tatu. Nataka niingie kwa zile pepo sasa.
Iyi miyaga ndajya kuyirebana n'abantu gusa,
Pepo hizi nitaangalia zinazohusiana na watu,
noneho nkunde ko munyihangane.
kisha nihitaji mnivumilie.
Ariko abumva ijambo ryawe bakarikomeza.
Lakini wanaolisikia neno lako na kulitii ni Mathayo 7 mstari wa 24.
Matayo 7:24, mwari mwayanditse.
Mlikuwa mmeshaandika.
Haranditse ngo abumva ijambo ryawe ryanjye bakagira bati
Panasema wanaolisikia neno langu na kulitii
bazamera nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare,
watakuwa kama mwenye hekima aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba,
maze imvura iragwa, umuyaga urahuha, imivu iratemba, byose byikubita kuri iyo nzu, ntiyagwa kuko yari yubatswe ku rutare.
kisha mvua ikanyesha, pepo zikavuma, mafuriko yakafurika, yote yanajipiga kwa ile nyumba. Nyumba haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa kwenye mwamba.
Uwo ni umuyaga, umuyaga wibasira umuntu gusa.
Hizo ni pepo, Pepo zinazomwandama mwanadamu.
Wowe ku giti cyawe ukibasirwa n'ibikuriho, indwara zikaza, ibihombo bikaza, maze bikakwikubitaho.
Wewe kwa upande wako unashambuliwa na vitu vilivyo, magonjwa yanakuja, hasara inakuja, Kisha zinakupiga.
Mwakurikiranye neza?
Mmefuata vizuri?
Umugore akarwara, umwana akarwara, ibyo byose ni imivo.
Mwanamke anaugua, mtoto anaugua, Yote hayo ni mafuriko.
Bene nyoko bakaburana urubibi,
Ndugu zako wanashitakiana kwa sababu ya mpaka.
Uwakwambuye akakurusha igabo,
Aliyekunyang'anya basi anakushinda kiburi.
Uwakubeshyeye akemerwa na benshi kuruta uwakuvuze ukuri.
Yule aliyekusemea uongo anasapotiwa na wengi kuliko aliyekusemea ukweli.
Byose bikikubita hehe?
Yote hayo yanajipiga kwako.
Ibyo nibyo benshi muri mwe iyo biri gusumba bikuganaho, uti Mana Nyagasani, rinda umurimo wawe.
Hayo ndiyo miongoni, wengi miongoni mwenu vinapowashambulia unasema ewe Mungu wangu, linda kazi yako.
Yo yarawurinze.
Mungu alishalinda kazi yako.
Ahubwo vuga ngo ndinda.
Bali useme Mungu nilinde.
Umurimo w'Imana ntacyo wenda kuba.
Kazi ya Mungu haitapata shida yoyote.
Ahubwo Migani 25, umwami w'umunyabwenge ahuza abantu b'ikibando, yarangiza akabagosora.
Bali katika Mithali 25, mfalme mwenye hekima aliwakusanya watu, Kisha anawapiga watu kwa fimbo na kuwapepeta.
None se mwebwe mwakwemera ko umurama uhikanwa n'imyaka?
Sasa nyinyi mnaweza kufikiri kwamba pumba zinaweza kuanguka pamoja na mbegu?
None se mwebwe umurama ntacyo umaze?
Sasa pumba hazina faida kwenu, pumba hazina faida.
Iwanyu. Reka ne kubaza abakunda kurya gusa, ahubwo mbaze n'abajya bahinga.
Acha niwaulize wakulima.
Umurama ntacyo umaze?
Pumba hazina faida?
Katurebe abazi icyo umaze, amaboko hejuru.
Tuone watu wanaojua faida ya pumba, mnyoshe mikono.
Ehe. Umurama mu mvugo ngufi nibwo buringiti mu gihugu gikonje.
Pumba katika usemi mfupi Ndiyo shuka katika nchi ya baridi.
Umurama ni ufunika urubuto,
Pumba ndiyo inayofunika mbegu, Baridi isipige ile mbegu.
imbeho ntirugereho. Uko rukura, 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 rwiyongera, Rwamara kwihaza rutakishwe n'imbeho,
Jinsi mbegu inapokuwa inazidi kukua, inazidi kuongezeka. Kisha mbegu inapokuwa imekomaa bila kuharibiwa na baridi,
rukabwira imizi ngo reka gukurura.
Basi pumba inaiambia mizizi kwamba mizizi, stop pale, acha kuleta madini tena.
Narakuze, nkeneye kuvaho, Ngahunikwa.
Nilishakomaa, ninahitaji kuondoka. Nika ingia gara.
Umurama nawo ati inshuti yanjye ntukansige rero,
Pumba nayo inasema, sasa ndugu usiniache, najua tuliishi pamoja katika nyakati za hatari, tuliingia pamoja katika uinjilisti.
uzi ko twahabanye mu bihe bibi, twajyanye mu ivugabutumwa, Ninjye waje wikoreye ibijumba, muzi ko ari njye watekaga, undi ati si njye waturaga.
Ni mimi niliyekuja nimebeba viazi, ni mimi nilikuwa napika, Ni mimi nilikuwa natoa sadaka.
Ibyo byose by'uwo muntu yari ari gukora, kuko atari afite umutima w'iby'Imana muri we,
Yote hayo ambayo mtu alikuwa anafanya, kwa sababu hakuwa na moyo wa Mungu ndani yake, alikuwa anasaidia mbegu.
yamaraga irunga imbuto, Bakajyana ku mugezi, bakajyana mu ivugabutumwa, ariko akurikiye abo batazasohorana.
Wanaenda pamoja mtoni, wanaenda pamoja katika uinjilisti, Lakini akiwasindikiza watu ambao hawatamaliza safari pamoja.
Iyo igihe kigeze, Imana ikivuga iti umurama n'imbuto bigomba gutandukana.
Muda unapowadia, Mungu husema hivi, Mbegu na pumba vinatakiwa kutengana.
Reka turebe abashaka kugira ngo nibura bitandukane.
Nataka niwaone watu ambao wanataka kwamba vitengane.
Ni bande bashaka? Hari aho mwumvishije umurama uzahunikwa?
Kuna sehemu mmesikia kwamba pumba itaingizwa kwenye gara?
No mu ndirimbo mujya mwiririmbira ngo
Hata kwenye nyimbo mnaimba hivi,
ariko umurama azawusesa, mbese tuzagenzwa dute mu manza dutumiwe z'uwo munsi wo kuzurwa.
Mnaimba wimbo huo unaosema kwamba pumba ataichoma na mbegu ataziweka katika ghala.
Ariko mu muheko ntabwo wari mwiza.
Lakini pumba, wakati mbegu ilipokuwa shambani, si pumba ilikuwa nzuri?
Ikigori ari umunyogoto ntabwo byari byiza?
Wakati mahindi hayajakomaa, yale majani si yalikuwa mazuri?
Ibishyimbo ari imiteja, ntabwo umurama wari mwiza? Mbese muremera ko umurama ari wo koti ry'igishyimbo?
Je, mnakubali kwamba pumba ndiyo koti ya maharage?
Byose biraza byikubita kuri iyo nzu.
Vyote vikaingia na kuishambulia ile nyumba.
Imvura iragwa y'ingorane,
Mvua ikanyesha, mvua ya matatizo, pepo zikavuma,
Umuyaga urahuha w'ibikurwanya, imivu iratemba y'ibihombo, byikubita kuri iyo nzu.
mafuriko yakafurika, Vikajipiga kwenye ile nyumba.
Ntabwo yigeze igwa, kuko yari yubatswe ku rutare.
Nyumba haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa kwenye mwamba.
Rero bavandimwe, aho niho kwihangana kw'abera kuri.
Sasa enyi ndugu, hapo ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Bitondera amategeko y'Imana, bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Ngarutse muri cya gitabo cyitwa Imigani ya Kristo,
Ninarudi katika kile kitabu kinachoitwa Christ Object Lessons.
Ariko hari aho nshaka gusubiraho gato.
Kuna sehemu ambayo nitarudia kidogo hapa.
Paji ya 98 y'iki gitabo, Ibihamya, umuzingo wa mbere.
Shuhuda ya Kifaransa ni ya kwanza,
Harimo aya magambo,
ukurasa wa 86. Kwa Kiingereza ni Testimony ya kwanza, ukurasa wa 264.
Ndabanza nsome ku ipaje y'100 yuzuye.
Anaanza kusoma ukurasa wa Kifaransa hapa wa 100.
Le temps est venu où ceux qui ont choisi le Seigneur pour leur part présente et future ne doivent se confier qu'en lui. Igihe cyamaze gusohora,
Muda ulishafika,
aho abamaze guhitamo Nyagasani
mahali ambapo watu waliomchagua Mungu
ngo ababere umugabane muri iki gihe no mu gihe kizaza, bamwishingikirizeho.
Awe watu katika siku hizi na siku zijazo awategemeze,
Abantu igihe cyarageze,
wajitegemeze kwake. Muda uliwadia,
Aho abantu bahisemo Imana
ambapo watu waliomchagua Mungu, waliochagua kusimama upande wa Mungu, awasaidie,
ibabere umunane, ibabere umunane, mugabane,
awe sehemu yao
muri iki gihe cya none no mu gihe kizaza.
Katika wakati huu na wakati ujao.
Ahandi batega amakiro keretse ku Mana yonyine.
Hawawezi kupata msaada sehemu nyingine isipokuwa kwa Mungu.
Uko niko bita kubaka ku rutare.
Hivi ndivyo vinavyosemwa kujenga kwenye mwamba.
Quiconque fait profession de piété doit avoir une expérience personnelle. Umuntu wese uvuga ko avuga kwera
Kila mtu anayesema ya kwamba yeye ni mtakatifu
akwiriye kugira inararibonye yihariye ku giti cye.
anatakiwa kuwa na uzoefu kwa upande wake.
Un ange enregistre fidèlement les paroles et les actes du peuple de Dieu. Marayika yandika bikiranutsemo
Malaika anarekodi kwa haki
ibyo tuvuga n'ibyo dukora.
yale tunayoyasema na yale tunayoyatenda.
Marayika ararikodinga.
Malaika anarekodi.
Ubu turi ko hano turi kuvuga, ubwo audio yazifashe.
Hapa tunaposema audio ziko zinafanya kazi.
Mujya mukunda kumva abantu bavuga ngo ntimubifate.
Na huwa mnasikia watu wanasema msirekodi.
Aharuta ahandi barabifata.
Mahali panapozidi pengine wanavirekodi.
Bandika imigambi n'igikorwa.
Wanaandika kazi na mpango.
Rero ku bw'ibyo marayika arahari.
Kwa hiyo sasa malaika yupo.
Arandika.
Anaandika.
Ceux qui prétendent croire à la vérité devraient se mettre eux-mêmes en règle et faire tout ce qui est en leur pouvoir pour éclairer les autres et regagner au Christ. Abantu bose bavuga ko bizera ukuri bagomba kwikiranura n'Imana ubwabo bwite.
Watu wote wanaosema ya kwamba wanaukubali ukweli Wanatakiwa kujiunga na Mungu wao binafsi.
Bagakora ibishoboka byose ngo bamurikire bagenzi babo.
Wanafanya iwezekanavyo ili waangazie ndugu zao.
Leurs paroles, amagambo bavuga, et leurs œuvres, n'ibyo bakora, sont les canaux par lesquels le principe de la vérité et de la sainteté sont communiqués au monde.
Maneno wanayoyasema na kazi zao
Arega amagambo yabo n'ibyo bakora
maneno yao na kazi zao ni mirija miwili au mifereji
ni imiyoboro ibiri amahame y'ukuri no kwera agerera mu isi.
Ambamo kunapitia misingi ya ukweli na utakatifu ili ziende duniani.
Ils sont le sel de la terre, bo ubwabo nibo munyu w'isi.
Wao ndio chumvi ya dunia
La lumière du monde, bakaba n'umucyo wayo.
na ni nuru ya ulimwengu pia.
Si nous regardons en haut, amaso yacu nituyahanga mu ijuru,
Macho yetu tukiyainua kuelekea mbinguni,
nous verrons la lumière et la paix. Umuntu warebye mu ijuru agira umucyo kandi akagira n'amahoro.
mtu anayeangalia mbinguni anapata nuru na amani.
Iyo umuntu yarebye mu ijuru
Mtu anapoangalia mbinguni anaelewa vizuri, hakuna maruweruwe, Tena anakuwa na amani.
arasobanukirwa neza, nta rwijiji, kandi agira amahoro. Amahoro avuzwe si umutekano.
Amani inayosemwa pale sio usalama.
Amahoro azanwa no kutagira uwo wifuriza ikibi ku isi.
Amani inaletwa na kuwa haumtumainii mwingine mabaya.
Umuntu wese wicaye ntawe yifuriza ikibi mu mutima agira amahoro.
Kila anayekaa pale bila kumtumainia mwingine mabaya, ndani ya moyo anakuwa na amani.
Ibyo ni Abefeso 2.
Hapo ni Waefeso sura ya 2.
Araza ababiri abahindura umwe.
Anakuja Wawili akawafanya kitu kimoja.
Amaze kwica ubwanzi, abwicishije umusaraba, azana amahoro atyo.
Anapokwisha vunja ule uadui, akiuvunja kwa kutumia msalaba, Akaleta amani hivyo.
Amahoro ni ukubaho ntawe wifuriza ikibi.
Amani ni kuishi bila kumtamania mengine mabaya.
Murayashaka?
Mnahitaji amani ile?
Ni ukubaho nta
Ni kuishi bila kumtumainia mwingine mabaya.
kugeza ubwo Stefano yifuriza amahoro n'abagize bati
Mpaka Stefano atakapowatumainia wengine mazuri.
ayo mahoro yari afite ni uko atari abanze.
Amani hiyo ni kwamba alikuwa hawachukii.
Murabyumva neza?
Mnaelewa vizuri?
Umunsi yabifurizaga ibyiza ni uko mu mutima yari afite amahoro.
Wakati alipowatumainia wengine mazuri ni kwa sababu alikuwa na amani.
Igituma yari afite amahoro nicyo gituma bamuteye amabuye ntayumva, ahubwo akabona akaga bazabona.
Kilichomfanya awe na amani ni walimpiga mawe hakuwaona, bali alihurumia hatari itakayowapata.
None harakomeza ati: mais si nous regardons au monde, amaso yacu tuyahanze ku isi,
Macho yetu tutakapoyaelekeza duniani,
il nous semblera que tout refuge nous manquera bientôt. Wabona ku isi nta mutekano wahari.
Unaweza kuona duniani hatuna usalama.
Bamwe bari kureba bati:
Wengine wanaangalia hivi,
Amerika ishyamiranye na Korea y'Amajyaruguru.
Amerika inakabiliana na Korea,
Yewe Ubushinwa bwabyivanzemo.
China nayo imeingia.
Yemwe imyigaragambyo muri Kongo.
Oh, kuna maandamano Kongo.
Yemwe hirya no hino birashyamiranye.
Nchi zote ni vurugu.
Urebye mu isi nta mahoro wagira, ahubwo keretse kureba mu ijuru gusa, ukamenya ngo gahunda z'isi zifashwe n'Imana, Tuzabanza tugere imiyaga izabanza ifatwe.
Ukiangalia duniani hakuna amani, bali ukiangalia mbinguni ukajua ya kwamba programu za dunia zote ziko mikononi mwa Mungu, Pepo zitakamatwa kwanza.
Babwiwe ngo nimube mufashe iyo miyaga, tubanze dushyire ikimenyetso mu ruhanga rw'imbata z'Imana yacu.
Waambiwe kwamba mkamate zile pepo kwanza. Tuweke alama muhuri wa Mungu kwenye paji lao la uso.
Niba ushaka gushyika utarashyika ntibyazamba.
Kama unataka kufika na muda haujafika wa kufika,
Katurebe abateye ubwoba nuko bizamba.
Tuone watu ambao wanaogopeshwa na jinsi vitu vimevurugika.
Muhumure.
Jipeni moyo.
Ushaka gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana?
Nataka kupewa muhuri wa Mungu,
Bizafatwa kuzamba.
Basi zile pepo malaika watazishikilia.
Bazavuga bati ntabwo arashyika.
Watasema huyu hajafika, Hajaamini vizuri, Hajaongoka vizuri.
Ntarizera bihagije. Ntabwo arihana byose. Noneho ku bw'ibyo, ahangaha muzirikane neza, mwumve neza ko iyo miyaga ninjye nawe dutuma ifatwa.
Sasa kwa hiyo hapa mzingatie vizuri, mwelewe vizuri kwamba Pepo hizo ni mimi na wewe tunazosababisha zikamatwe.
Niki?
Ni mimi na wewe.
Murakumvishije?
Mumeelewa vizuri?
Ni bande bari kumva bashaka kwifatwa?
Ni akina nani wanahitaji pepo hizo zishikiliwe kwanza?
Ibyo Petero yaravuze ngo musabire abami kugira ngo natwe tugire amahoro.
Hayo Petro alisema muwaombee wafalme ili nasi tupate amani.
Ntimukajye mwivanga mu bya politiki.
Msijichanganye na mambo ya siasa.
Mwebwe mujye musabira abami.
Nyinyi mwaombee wengine.
Ntawe urwanira.
Hujampigania mtu.
Nta n'ujyaho ngo umurwanye.
Hakuna anayeweza kuingia pale umpige,
Kuko uzi ko ingoma yo ku isi ishyirwaho n'iki?
Kwa sababu unajua Utawala wa duniani unawekwa na Mungu.
Imana. Subirwanira mwebwe abica mutegereje kuzaba abaperezida.
Sasa nyinyi mliokaa hapa mnatazamia kuwa marais.
Cyakora njyewe nakunze kwitegereza rimwe na rimwe.
Mimi huwa naangalia mara moja moja.
Hari imodoka zijya zikunda guhagarara ku mihanda.
Kuna gari ambazo zinasimama barabarani, Hasa hizi gari ndefu ndefu hizi.
Cyane kino za rukururana. Iyo ije igahagarara mu ntozi,
Inapokaa katika sisimizi,
ujya kubona ukabona harimo udutozi twafashe ipine.
Katika siafu, unaweza ukaona siafu wengine wameenda kung'ata tairi.
Ugasanga kayigundiriye.
Unakuta siafu ameng'ata tairi kabisa.
Kikajya kigera karivaho kandi ntikongera kubaho.
Huyo siafu si kwamba ataiachilia lile tairi tena, siafu hataishi tena, anapoteza maisha pale.
None njye nawe ko tumeze nk'agatozi,
Sasa mbona sisi na, mimi na wewe tuko kama siafu?
Mwenda kuyobora politike z'isi?
Mnataka muongoze siasa za dunia?
Ni imiyaga n'Imana yategetse ngo abamarayika nabo ari bo bayifata.
Ni pepo ambazo zipo, lakini malaika wa Mungu ndio wanazishikilia.
Abayifata bayifatira ngo wowe ushyike.
Wale wanaoshikilia pepo hizo ni ili kwamba wewe ufike.
Numara gushyika Bazarekurwa.
Utakapofika basi pepo zitaachiliwa, Zitaachiliwa bila kuleta shida kwako tena,
Bazarekurwa ntacyo bakigutwaye. Kuko ubu ngubu ntawashobora kunyica ngo izina ryanjye aryice.
Kwa sababu hivi hakuna mtu anayeweza kuniua na kuua jina langu.
Byararangiye.
Niliwakataza.
Nampfuye bavuga ngo ni runaka wapfuye.
Nikifa wanaweza kasema ni fulani amekufa, Wanasema ni mtu wa fulani.
Bavuga ngo ni uw'ibunaka. Mbese bashobora kwica umubiri ariko izina ntibashobora.
Wanaweza wakaua mwili, lakini jina litaendelea.
Mureke dushyike nk'abantu b'Imana.
Acheni tufike kama watu wa Mungu,
Dufatishe imiyaga kuvuga ngo Mana sindagera aho ushaka.
Tukamate zile pepo tukimwambia Mungu kwamba Mungu nisaidie, sijafika mahali unapohitaji.
Dusabire abami ngo amaduka ye gutera imbere ahubwo umurimo w'Imana urangire ku isi.
Tuwaombee wafalme ili si kwamba duka zetu zisonge mbele, bali kazi ya Mungu imalizike duniani.
Dusabire abakiri bato ngo bamenye indimi bagere aho tutashobora kuvugira.
Tuwaombee vijana wetu wajue lugha ili wafike mahali pale tusipoweza zile lugha sisi.
Iby'abakire bitera imbere kugira ngo ibikorere Imana nabyo biboneke.
Mali ya matajiri isonge mbele ili na zipatikane pesa za kuisaidia kazi ya Mungu.
Umutekano w'ibihugu uboneke tuwishyire twizane.
Usalama wa nchi upatikane ili tuwe na uhuru wa kuhubiri Injili.
Umuntu wese natuma impamvu hari ikintu gituma marayika agira umwete wo gufata umuyaga.
Kila mtu awe na sababu ya kumfanya Mungu aweke malaika wa kuzuia zile pepo.
Il n'y a de secours pour nous qu'en Dieu. Nta handi dufite ubutabazi keretse mu Mana.
Hatuwezi tukapata msaada mwingine isipokuwa kwa Mungu.
Dans l'état actuel de confusion du monde, muri iki gihe cya kino gihe cyabaye urujijo ku isi.
Katika wakati huu ambao umewachanganya wengi duniani,
Nous ne pouvons avoir le sentiment d'être en sécurité que par la vertu d'une foi vivante. Nta handi twabonera umutekano keretse kwizera kuzima.
Hatuwezi kupata usalama popote pale isipokuwa imani hai.
Muhunge iki?
Tukimbie nini?
Kuko iyo miyaga irahari.
Kwa sababu pepo hizo zipo.
Des grandes armées, j'ai vu venir une grande détresse que celle que nous avons connue. Nabonye haje amakuba tutigeze tumenya.
Niliona kuna taabu ambayo hatujawahi kuiona.
Des grandes armées se livraient bataille. Nagiye kubona mbona ingabo zikomeye zibomborana.
Niliona majeshi makubwa yakirukaruka, Yakipigana.
Zirwana. J'ai entendu le fracas des canons, maze numva guturika kw'imbunda za mitrailleuse.
Kisha nikasikia milipuko ya mizinga.
Le choc des armes, numva induru z'intambara.
Nikasikia Kelele za mabunduki.
Z'intwaro. Bruit de combat corps à corps, numvishe abarwanaga bari muri isibaniro bose basakuza.
Nilisikia wanaopigana wakiwa kwenye fujo wakipiga kelele.
Des gémissements et les prières des mollahs, numvishe iminiho n'amasengesho y'abari gusamba.
Nilisikia vilio na maombi ya watu wanaolia.
Le sol était couvert de blessés, de morts. Isi yari yuzuye inkomere n'intumbi.
Dunia ilikuwa imejawa na mauti na maiti na waliojeruhiwa.
Des familles étaient plongées dans le désespoir. Nabonye imiryango myinshi iri mu bwihebe.
Niliona familia nyingi zikiwa katika hali ya kukata tamaa.
D'autres en grand nombre souffraient de plus cruel dénuement. Nabonye abandi bari mu buhanya buteye ubwoba.
Niliona wengine wakiwa katika uhafifiaji wa hali ya juu.
Déjà maintenant il y a des familles dans les besoins. Ubu hari imiryango itagira shinge na rugero.
Hari imiryango.
Nikaona kuna familia nyingi ambazo hazina cha juu wala cha chini.
Mais cela ira en augmentant. Ibyo bizakomeza kugenda byiyongera.
Hayo yataendelea kuongezeka.
Icya gatatu, mwibuke ko ari umuyaga turiho.
Cha tatu, mjue kwamba tunashughulikia zile pepo.
Iyi miyaga yo kwisuka kuri ya nzu.
Hii ni zile pepo zinazovuma juu ya ile nyumba, Ndizo tunazisoma hapa.
Ni iyi ngiyi rero turi gusoma. J'ai vu de nombreux visages hagards marqués par la faim. Nabonye mu maso ha benshi
Niliona sura za watu wengi
harangwa n'inzara n'ubwihebe.
zikidhihirishwa na njaa Na kukata tamaa.
Nabonye hagize hati.
Niliona panadhihirishwa na njaa na kukata tamaa.
Byose ntabwo wasenga ngo bye kuhagera.
Yote hayo huwezi kuomba ili visitokee.
Iyo habuze iby'iburyo, iby'ibumoso biraza.
Vinapokosekana vya kulia, vya kushoto vinakuja.
Ibituruka mu bwenge birahari.
Vinavyotoka katika akili vinakuja.
Ibyurira mu muryango birahari.
Vinavyoingilia katika familia vipo.
Ibituruka mu mubiri birahari.
Vinavyotoka katika mwili vipo.
Ibinyurira mu byo utunze birahari.
Vinavyopitia katika mali zako vipo.
Bigomba kwikubita kuri uko kwizera kwawe.
Vinatakiwa kujipiga katika imani yako.
Bigira bite, bavandimwe? Byikubita kuri iyo nzu.
Vinajipiga katika ile nyumba.
Amasengesho menshi iyo aba ameze nk'abapantekote, ni ukuvuga ngo binyura iyo hirya.
Maombi mengi ambayo ni kama vile ya Wapentekosti, Vipite huko mbali.
Uwubatse nabi bizikubitaho, no kuwubatse neza bizikubitaho.
Aliyejenga vibaya vitampiga, na aliyejenga vizuri vitapiga.
Gusa imvura nihita, uwubatse neza bazasanga inzu igihagaze, uwubatse nabi bazasanga yishwe n'ururondogoro.
Isipokuwa mvua itakapopita, yule aliyejenga vizuri watakuta nyumba imesimama imara. Yule aliyejenga vibaya basi watakuta nyumba imebomoka.
Noneho ndatambutse.
Sasa ninapita.
Les enfants de Dieu devraient vivre unis par le lien de l'amour chrétien. Abana b'Imana rero.
Watoto wa Mungu sasa.
Ngaho amaboko hejuru.
Nyosheni mikono juu.
Abana b'iki?
Watoto wa Mungu Wanatakiwa.
Bagomba. Murumva iyo bita devoir ni itegeko.
Wana wa Mungu wanatakiwa.
Bagomba kubaho bazirikanijwe n'urukundo rwa Kristo.
Wanatakiwa kuwepo wakifungamanishwa na upendo wa Kikristo.
Ubu hagati yanjye nawe
Hivi kati yangu na yeye Tunafahamiana.
turaziranye. Twabwiranye ubutumwa.
Tulihubiri pamoja ujumbe.
Iwabo narahageze.
Kwake nilishapafika.
Ntabwo dupfana ubwenegihugu.
Si kwamba tuna nationality moja.
Ni Umurundi nkaba Umunyarwanda.
Yeye ni Mnyarwanda na mimi ni Mrundi.
Ntabwo dupfana amoko.
Si kwamba tuna kabila moja.
Ubwoko bwabo n'uyu, nanjye ubwoko bwanjye ni ubundi.
Yeye ana kabila lake na mimi na kabila langu.
Ubwanjye bwona ntabwo mubuzi.
Kabila lake si mnalijua?
Ntibwamaze kubyibwira.
Si tumeshajitambulisha.
Muri kutwereka uko mugereranyije, muri kubona njyewe naragiye kugura ngahendwa.
Jinsi mnavyolinganisha, mnaona mimi nilienda kununua nikakanyagwa bei kali.